Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Tunaendelea na mada zetu mbalimbali na elimu mbalimbali tunazokuwa tunajifundisha kila siku na tiba mbalimbali tunazojifundisha kila siku katika chaneli yetu hii na TV yetu ambayo ni TV ya faida kwako na katika maisha yako, katika biashara yako na katika kila jambo unalolifanya katika maisha yako kila siku. Kwa hiyo ndugu zanguni, ninawasihi mnapokuwa mnabahatika unanitazama Dr. Chikalamoto, jitahidi kusubscribe chaneli hii ili uwe unaangalia kila elimu ninayokuletea, kwa sababu elimu ninazozileta humu ni elimu nyingi nyingi na nagusa kila pembe na kila kona, ili kila mtu aweze akaitazama changamoto inayomkabili na ajue anaitatua vipi. Kwa hiyo ndugu zanguni, ni kitu muhimu sana ukiweza kuwa unapata nafasi hata kwa muda wa dakika 5 ukanisikiliza, itakupa manufaa sana kuweza kutoka kwenye changamoto ambazo kila siku zinakukabili. Siku ya leo ningependa kuwaelezeni au kuwafundisha kwa wale ambao mnakuwa kila siku mnakutana na njozi, mnakutana na ndoto za aina mbalimbali. Elimu hizi za ndoto nimekuwa nikiwaleteni. Kama ukifuatilia TV yangu hii kwa klipu zangu kwa nyuma, kama umebahatika kuangalia siku ya leo, utakuta sehemu nyingi na mada nyingi za ndoto nimeziweka humu. Kwa hiyo hata kama hii ndoto haitakuwa haikuhusu, huwa haijawahi kukutokea, jitahidi rudi katika nani na rekodi zangu za nyuma nilizokuwa nimeziweka, utaweza ukapata ndoto ambayo wewe inakukuta kila siku na ukapata ufafanuzi wa hiyo ndoto na ukajua sasa ufanyeje. Elimu za ndoto ni elimu ambazo zina faida sana. Ni elimu ambazo zinakujulisha jambo ambalo litatokea au ambalo unaishi nalo lilisha kutokea. Yaani jambo litakalotokea au jambo ambalo unaishi nalo, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba huwezi ukaijua kesho yako, lakini katika ulimwengu wa ndoto kesho yako utaijua kama utakuwa uko makini na kama utakuwa ni mtu wa kuwa makini kutafsiri ndoto. Maana yake kesho yako unaijua katika ulimwengu wa ndoto. Katika ulimwengu wa ndoto ndiko kunapokupa nani tafsiri ya ndoto, nani tafsiri ya kesho yako. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa kupuuzia ndoto, huwezi ukajua. Ndio maana utakutana mtu anakutana na tatizo ambalo kama kwa haraka haraka ukikumbuka unakuta lile tatizo lililokukuta ulishaletewa katika ndoto. Kwa hiyo kama ungeitafsiri ile ndoto na ukawa makini, ina maana kwamba hilo tatizo lisingekukuta kwa wakati huo, au ungejua ni jinsi gani ya kulikwepa hilo tatizo, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kuota kwamba anasafiri amepata ajali, yuko ndotoni, au ndoto ikaja kwa maana nyingine. Unaweza ukaota kwamba wewe kuna watu wamesafiri wamepata ajali, kwa sababu ndoto kuota ni kitu kingine na kutafsiri ndoto ni kitu kingine. Ndoto inaweza ikaja moja kwa moja ikaja moja kwa moja kwa kupitia wewe, yani ikaelekeza uhalisia wako wewe, au ndoto inayokuhusu wewe ikaja kwa uhalisia wa mtu mwingine au wa kitu kingine. Kwa hiyo bila kuwa ni mtu mwenye kujua kutafsiri ndoto, unaweza ukajua kwamba ile ndoto kwa sababu umeota watu wengine, kumbe ile ndoto inakuhusu wewe au inahusu familia yako. Inaweza kuwa inahusu watoto wako, inaweza kuwa inahusu wazazi wako, inaweza kuwa inahusu hata ndugu zako, hata jamaa zako, rafiki zako. Kwa hiyo wewe unaweza ukawasaidia hata watu wengine kutoka kwenye changamoto kutokana na ile tafsiri ambayo utakuwa umeitafsiri ile ndoto. Kwa hiyo kujua kutafsiri ndoto na kujua maana ya ndoto ni kitu muhimu sana katika maisha. Ni kitu muhimu sana katika maisha. Kwa hiyo unaweza ukakuta vile vitu vya bahati mbaya wewe kwako vinapungua, au vile vitu ambavyo matatizo yanayokutokea kwa 100% angalau hata 30% unayapunguza, kwa sababu tayari ndoto zinakuijia na zinakuelekeza. Na nilishawaelekeza ndoto zinakuja, ndio maana nikawaelekeza kutafsiri, kwa sababu nilishawaelekeza katika vipindi vilivyopita kwamba kuna ndoto ambazo zinaweza zikaja kwa njia za kichawi.
Yani ndoto unaletewa na wachawi, yani ndoto inaashiria ndoto hii unazuiliwa na wachawi. Kuna ndoto ambazo moja kwa moja zinakuja zinaashiria maono, yani zinakuja kwa njia ya malaika. Malaika moja kwa moja tunahusisha ni tunaletewa na ndoto, maono kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kupitia malaika wake. Kwa hiyo hizo ndoto inatakiwa uzijue kwamba hizi ni ndoto. Au vile vile kuna ndoto ya tatu ni ndoto za majini. Kwa hiyo kuna ndoto za namna hii na za aina tatu. Ndoto ambazo unatafsiriwa zinaletwa kwa ajili ya kwa njia za wachawi, ndoto zinazoletwa kwa malaika kwa kupitia zinaletwa kwa malaika, ambazo hizo moja kwa moja nimewaambia zinahusiana moja kwa moja na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu analeta ndoto kwa kupitishia malaika, kwa sababu kila binadamu anayeishi ana malaika wake wanaomlinda, wanaomzunguka. Sasa wale malaika ili wawe wanafanya kazi bila kikwazo chochote, inatakiwa wewe uwe mswafi, wewe uwe ni mtu ambaye huna vikwazo vyovyote katika maisha yako, au hata kama una vikwazo, si mtu mwenye kutenda, mwenye kukaa kwenye mkono wa dhambi zaidi kuliko wema. Kwa hiyo utakuta kwamba wale malaika watakuwa karibu sana. Kwa hiyo utakuta kwamba hata kama kuna uadui unakuja, wale malaika wanakuwa wanakukinga. Lakini kama unakuwa ni mtu mwenye kwenda kwenye njia zisizompendeza Mwenyezi Mungu, wale malaika watakaa mbali. Malaika wakikaa mbali, ina maana watakao kuwa wanakuletea ndoto wewe ni wachawi. Watakao kuwa wanakuletea wewe ndoto watakuwa ni majini wabaya. Kwa sababu hata ndoto majini, kuna majini wabaya na majini wazuri. Kwa hiyo kuna ndoto za majini wabaya na ndoto za majini wazuri. Alafu vile vile kuna ndoto nyingine ya mwisho. Ndoto nyingine mtu unaletewa kwa njia za mizimu, kwa njia za mizimu ya kwenu, kwa njia za roho za mizimu ya kwenu. Nazo hizo ndoto zina tafsiri zake. Wanakusii kwamba wanakupa tahadhari, wanakusii kitu gani ukienende na ukifanye. Kwa hiyo hivyo zote ni vitu ambavyo inatakiwa uwe makini navyo ili ujue ndoto. Kwa hiyo ndugu zanguni, nimewapa ufafanuzi mdogo huo ili mzijue ndoto zinakuja katika mazingira gani na kwa njia gani. Na wewe unatakiwa uweze ukazijua ndoto zilizokuja kwa njia hizi zinahusiana na majini, ndoto zilizokuja kwa njia hizi zinahusiana na wachawi, ndoto zilizokuja kwa njia hii zinahusiana na malaika, ndoto zilizokuja kwa njia hizi zinahusiana na mizimu. Kwa hiyo zote ni ndoto zinazoweza kuja katika ulimwengu wa ndoto. Kwa sababu ndoto, maana ya ndoto zinakuja katika ulimwengu wa ndoto. Sio ndoto zile ambazo unakaa unafikiria mimi nataka nije nimiliki gari, mimi nataka nije nimiliki kiwanda. Sio ndoto hizo ninazozungumzia. Ninazizungumzia ndoto zinazokuja katika ulimwengu wa ndoto. Na ulimwengu wa ndoto ni nini? Ulimwengu ni wa ndoto ni pale mtu anapokuwa amelala roho yake inakuwa inaendelea, yeye mwili umepumzika. Sasa zile ndizo ndoto ninazozungumzia. Kwa siku ya leo nitaka nizungumzie ndoto ambayo vile vile nikakuunganishia hapa ukaielewa. Ndoto unapokuwa unaota unavuka daraja, lakini hilo daraja unalovuka wewe ni daraja lililobomoka. Yaani unavuka daraja lakini hilo daraja limebomoka. Kwa hiyo sasa inamaanisha nini ndoto hiyo? Ni kwamba ndoto hiyo inamaanisha kwamba tayari inakupa indicator kwamba tayari wewe mambo yako yanaharibika au yanakwenda kuharibika, au wewe mipango ambayo unaenda kuipanga inaenda kuharibika, au wewe tayari changamoto zinazokukutana nazo hizi kuna matatizo yapo ndani yako. Ndio maana kila unapofanya jambo unakuta linakuwa na vikwazo vya hapa na pale. Kwa maana ya ndoto, unaota ndoto daraja, unavuka kwenye daraja lakini daraja limekatika au limevunjika, ina maana ni ndoto ambayo sio nzuri. Ni ndoto inayokupa indicator, inakuashiria kwamba wewe unaenda kuingia kwenye changamoto ngumu, unaenda kuharibikiwa mambo yako, yani mambo yako yatakuwa ni yenye kuharibika haribika, yenye mkwamo mkwamo. Ahadi zako zitakuwa si ahadi zenye kutimilika, na kile ulichokwenda kukipanga na kile unachokifanya lazima kitaharibika. Kwa hiyo lazima ukae uelewa, ukiota ndoto ya namna hiyo kwamba umeota unavuka daraja, lakini lile daraja ni daraja lenye kuharibika au lililobomoka bomoka, elewa maisha yako yanaenda kuingia kwenye changamoto ambayo ni ya kwenda Kupoteza kile ulichokuwa nacho, ya kwenda kukumbana na mitihani itakayokuharibia mipango yako, itakayokurudisha nyuma katika maisha yako. Kwa hiyo ndugu zanguni, nilitaka niwape elimu hiyo ndogo siku ya leo ili mkawa mkaitambua. Mimi daktari wenu Dr. Chikalamoto. Kikubwa ni kuendelea kusubscribe hii chaneli yetu ili uweze ukapata elimu zaidi zaidi na zaidi zaidi ya hizi ninazokuelekeza. Utapata kitu kikubwa sana na utapata mabadiliko makubwa katika maisha yako. Na vile vile kama utakuwa una tatizo lolote, na kama utakuwa una swali lolote, na kama kuna msaada wowote utahitaji niweze nikakusaidia, kuna namba za simu zinapita hapo ambao ni namba ya 0784994048. Ukipiga namba hiyo moja kwa moja utakuwa umenipata mimi daktari wako Daktari Chikalamoto, nitakutatulia changamoto zako ulizokuwa nazo. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana katika chaneli yetu ETV yetu ya Dr. Chikalamoto.